Awatuliza mashabiki Simba kuhusu CV za kocha Selemani Matola. Anasema kwamba aliyebakia ndiye anaifahamu Simba vizuri zaidi kwa sababu alikuwepo kwenye usajili, alipendekeza maingizo mapya ya wachezaji na alikuwepo wakati wa pre-season mpaka leo hii. Kwenye mchezo wetu wa leo, yeye ndiyo silaha muhimu kweli kweli, ndiyo maana viongozi tunayo hiyo confidence na tunaamini katika yeye Selemani Matola. Ni kweli Matola ndiyo silaha muhimu kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City? Kenge?
Mimi nafikiri Ahmed amezungumza kitu kizuri kwa sababu Sele anajua vitu vingi vya Simba. Kwa sababu alianza kuwa kama nahodha mwenye mafanikio zaidi kwenye klabu, baadaye Kaseja ndo akaja hapo. Lakini pia kwenye level za ukocha ni mtu ambaye amefundisha kocha kuanzia timu za vijana mpaka sasa hivi kwenye senior team. Na mimi labda na propose, sipo kwa ajili ya kumpigia debe, lakini nafikiri wacha tu Simba imwamini aende na timu.
Aende na timu.
Yes, amalize msimu na timu.
Amalize msimu.
Yaani asaini kama kocha mkuu wa klabu na sio caretaker.
Juma, ndani ya miaka 6 Simba amebadilisha makocha takribani 9, lakini ukimwangalia Selemani Matola mwandamizi bado yuko pale.
Mbona kama swala mizengo hili?
Unadhani plani ya Simba kwa Matola ni ipi? Kwamba wanataka kumpa timu moja kwa moja au msaidizi wa kudumu?
Halo.
Mimi kitu ambacho nilichokuwa nacho, najua, ngoja nikwambie kitu. Nature ya mazingira yetu ya Kiafrika, especially Tanzania, si ndio? Betha, ikitokea leo hii una biashara yoyote, lazima utamweka mtu ambaye wewe unayemwamini.
Kabisa.
Simba, uongozi wa Simba, mtu anayemwamini kwenye benchi la ufundi ni Selemani Matola,
Matola.
Matola
lakini kuriski kumpa mikoba ya kuwa kama kocha mkuu, hiyo ndo changamoto inapoanzia hapo. Naona ni issue ngumu sana kwa Simba kuchukua maamuzi ya kumpa Matola timu moja kwa moja, kwa maana ya kwamba tumeona tu mifano katika hiyo miaka 6 akiondoka mwalimu Matola anaweza akakaa na timu labda kwa mechi 2, mechi 3, baada ya hapo lazima amletee kocha ambaye atakaye kuja kufanyaje, kuja kukiongoza kikosi.
timu miaka 6
Na Simba walienda mbali zaidi, wakaona ni bora aiongoze timu Juma Mgunda kuliko nani, Selemani Matola. Pengine inawezekana kwa age ambayo yuko nayo Matola kukaa na wale wachezaji, kwa sababu kuna muda kama kiongozi itahitaji uwe na nasema kitu kimoja kwamba utakuwa na utashi, uwe na ile subira, lakini na ule uvumilivu kutokana na mambo ambayo vijana wanaweza kufanyaje kuweza kuyafanya. Kwa hiyo naiona ni issue ngumu sana kwa upande wa klabu ya Simba kumpa mikoba moja kwa moja.
kuyafanya.
Na kwenye hichi kipindi ambacho Simba watakazocheza hizi mechi mbili, wakishamaliza hapa Simba watakuja watatangaza mwalimu mwingine na sio Selemani Matola.
Kuna kitu hapa nilikuwa nakiangalia, kuna mwandishi mmoja alikiposti na akataka ufafanuzi hii imekaaje.
Ipi tena?
Anyway, ni kama nimekipoteza hicho kitu kenyewe, lakini lengo la mwandishi alikuwa anataka kujiuliza kwani shida ni nini? Maana yake alikuja Robertinho akasema kwamba shida ni uongozi, ni kama kuna shida mahali. Akaja yule Uchebe naye aliwahi kusema hicho kitu, lakini pia kuna mchezaji aliondoka, nafikiri ni Chemalon Fondo, naye pia aliongea statement ya aina ile ile ambayo yes, Benchika, lakini pia hata Fadlu tulimsikia.
Yes. Shemalon Fondo, Benchika.
Sasa hapa nirejee kwenye kiwango ambacho wanakionyesha wachezaji inachopitia Simba kwa sasa. Hapa tuna ianze msingi uanze kujengwa ndani ama huku nje kwa wachezaji, kwa sababu haiwezekani Chemalon aongee kitu hiki, Benchika aongee kitu hiki, Robertinho aongee kitu fulani, yani the same thing watu wote hao, kwamba shida sasa iko kwa uongozi ndani ama shida ipo kwa nje wanaokideliver.
Mimi ngoja nikwambie kitu Betha. Kuna baadhi ya vitu tunavisikia katika upande mmoja. Unajua?
Umekuwa mpole, changamka kidogo Mkenge.
Ndio nakujibu. Kuna baadhi ya vitu
Yani hii unavyoiwasilisha kama umemwagiwa maji yani. Izungumze tu, feel at home, izungumze.
ndio nakwambia. Ndio nakwambia wewe, nakwambia na Juma hapo ndio nakwambia.
Tupe energy ulioanza nayo kwa Azam. Tupe energy ile ya Azam ulioanza nayo.
Tupe
Anataka ile key.
Sasa unataka tupayuke?
ile muondoko wako ule asa tupayuke. Yaani Azam ulikuwa ukizungumza ndo Azamu. Yaani kuna namna energy fulani ulikuwa unanipa, nilikuwa napenda namna unavyokichambua kipindi. Kwa hiyo nataka uondoke na mdondoko ule ule. Twende kwa mnyama, shida ni nini?
Nisikilize Betha. Kila mmoja ana maoni yake ya kutoa, ya kuyatoa. Lakini huyo Uchebe, sijui huyo Fadlu, umeorodhesha watu kibao kina Chemaloni, wametoa maoni yao. Sisi hatuwezi kuwahukumu Simba kwa sababu hatujasikia watu wakitoka mbele na kukanusha.
Wamekaa kimya na.
Wamekaa kimya.
Lengo langu, msingi wa swali ni kwamba tumemzungumzia Matola hapa.
Tusubiri.
Amebaki ndani.
Tumchambue mmoja baada ya mwingine kuanzia mchezaji mpaka kocha.
Ngoja kwanza kabla tujaenda huko, tulikuwa tunamzungumzia Matola kubaki ndani ya Simba, lakini wakati huu amebaki kwa sababu Pantev yeye ameshaondoka ndani ya klabu hiyo,
So ameshaondoka, ameondolewa.
ameondolewa, ndo kashasepa huyo.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kuondolewa, usinikatishe.
Na wasaidizi wake wawili. Kuna yule mmoja kocha makipa mrefu anamuita Ustake Ncheke.
Kwa hiyo msingi wangu wa swali ni kwamba yani hii fukuza fukuza ni kwamba Pantev kama Pantev ameshindwa kui shape timu, ama shida sio kushape timu, ila yeye ametimiza anachotakiwa kukifanya, lakini je, nini kinakwamisha? Lakini nikirejea kwa waliopita, wanasema kinachokwamisha ni ndani, sio hawa wachezaji na wala sio wao makocha.
Ndo sawa, ndo sawa, mimi nimekuelewa.
Na miongoni mwa watu ambao waliwahi kucheza pale ni pamoja na beki wa kati Chemalon Fondo.
Sawa, twende kwa mmoja baada ya mwingine, kuanzia kocha mpaka mchezaji.
Ehe.
Okay. Yule nani Alondrojiz Pantev. Wewe ndio kiongozi, Pantev anabaki kwenye timu. Mimi subiri, niko na wewe Betha Zanzibar.
Hilo unaniuliza mimi sasa.
Kwenye mesha JKT wewe nilikwambia vipi kuhusu Pantev? Mimi kiongozi au mimi Simba nani? Mimi yani mimi ni buku muno muhuyuni, mtu wa kawaida kabisa wa chini.
Asa mwalimu kaja na mifumo yake Mkenge.
Ndio ile ya kuchezesha timu bila striker.
Leo hiyo bila striker, lakini timu ingepata matokeo tungesema genius, fundi huyu.
Sio, umeshaelewa? Tutoke hapo tuende kwa Chemaloni. Chemaloni anacheza kiujanja ujanja. Naye kuongea.
Mkenge usimkosee adabu mchezaji bwana Mkenge.
Top defender bwana, top defender.
Top defender wapi?
Ndani ya
Usimkosee
Anacheza kiujanja
Simba
heshima mchezaji bwana Mkenge.
ujanja tu.
Leo Chemalon alikuwa toshi.
one of the best.
Alikuwa toshi.
Alikuwa toshi.
Alikuwa toshi na ndio maana subiri.
Ni baada ya kupata majeraha au kabla hata majeraha? Unaangalia hicho kitu.
Subiri. Chemaloni alivyokuja alikuwa top defender katika nchi. Kama mnapaswa kukumbuka, alikuwa yule tena kauzwa hata mkataba wake haujaisha.
Ukuta wa Yeriko ule Mkenge.
Sio, umeshaelewa?
Alidrop baada ya kupata injury.
Haja drop bwana, kuna vitu kwa anafanya vitu vya kipuzi. Ndio maana Simba imeachana naye.
Ambavyo ni vipi Mkenge?
Kuna vitu vingine Betha vinakuwa vya ndoni visemeki mbele ya
Sema umesikia Betha?
Hapana Juma,
kamera.
Betha, umesikia?
kwenye hili huyu hapana, namkosea heshima mchezaji bwana.
Mimi nadhani tukubaliane jambo, si ndio?
Ndio Chemaloni wa kuongea bwana. Acha mambo yako bwana.
Tukubaliane jambo moja. Kama tunaamini kwa upande wa Azam tatizo ni wachezaji, basi hata kwa upande wa Simba nao tuamini tatizo ni wachezaji. Kama leo hii tunamdefend Ibenge, ngoja, yani kama leo hii tunamlinda Ibenge ambaye yupo kwenye timu zaidi ya siku 90 mpaka 100, si ndio?
Sasa Juma, kesi za Simba na kesi za Azam tofauti kaka.
Kwa nini tumhukumu Pantev ambaye amekaa kwenye timu kwa siku 58 pekee?
Hata miezi miwili ana.
Hana miezi miwili. Yaani kama leo tumeliona tatizo lipo kwa Pantev na sio kwa wachezaji, lakini kwa Ibenge tumeona tatizo lipo kwa wachezaji na sio kwa sababu ya CV tu ya mwalimu
Kweli?
Tena kwanza Simba amechelewa hata kumtimua bwana
aliotoka nayo wapi? Aliotoka nayo
Yaani
meneja.
kule.
yule, yani mimi hoja yangu ni kwamba wao wanaondoka pale wanasema shida sio wao, shida huku ndani hapakaliki pamoto, ndio maana hata wana lose.
Aya, mbona kama Fadlu. Fadlu kapata ufanono laja. Taarifa nilizonazo Betha. Fadlu analipwa mara 4 ya alichokuwa analipwa Simba. Utaendelea kubakia Simba?
Kikunga tena hiyo. Kikunga tena hiyo.
Sio kikunga Betha.
Umeizika kikunga. Yaani umeizika kikunga. Twende kwa Robertinho.
Robertinho.
Make Fadlu huku unaweza ukajipapatua.
Hivi kwa hiyo kwa mfano kama kocha wa Simba ushachukua 5 na Yanga.
Football.
Football.
Siku mbaya kazini.
Huyo Robertinho, si ndio?
Ndo kwa Yanga.
Robertinho kaingia dirisha dogo, sawa? Kaiongoza Simba kamaliza mpaka msimu. Hakupoteza hata mechi moja.
Ndio na
Anashinda anatoka sare. Anashinda anatoka sare. Kageuka nao mpaka msimu uliofuata. Umeshanisoma. Baada ya pale Kwenye hiyo mechi msimu huo huo, si ndio? Nako hakufungwa hata mechi moja. Akapoteza mechi. Ya Robertinho ndo mwalimu ambaye kafungwa mechi moja na watu akampa
Moja.
Kapoteza mechi moja na nani?
mtaa.
Na Yanga ajali kazini
Kafungwa ngapi?
Wakubwa.
5.
Funga kipindi bwana.
Ngoja nikwambie Mkenge, ngoja nikwambie Mkenge. Hivi zile tano za Yanga au Simba angefungwa labda na Mashujaa goli 5, ipi ambayo ingekuwa story?
Ah, kaka. Kwani Simba kaanza kufungwa?
Mashujaa tena akamkanda Simba goli 5.
Subiri. Kwani Simba kachukua kufungwa 5 na Yanga?
Ehe, kaanza na nani?
Simba msimu, sio msimu, mechi mbili mtawalia. Simba kachukua 5 Kongo na AS Vita, kama unaitoshi kaenda kujiuliza Misri kaenda kuchukua 5 Al Ahly. Nani anayezungumza hizo 5?
Kwa hiyo shida tunakubali
Wale ni wakubwa
Lakini 5 za Yanga shehe mpaka leo kwenye mabango.
kwa hiyo Mkenge, kwa Azamu shida
Ah,
wachezaji.
wachezaji, kwa Simba shida kocha.
funga kipindi bwana. Shida zinatofautiana Betha.
Yaani kwa Simba shida kocha, kwa Azamu shida wachezaji.
Shida zinatofautiana. Mimi nafikiri bwana jambo kubwa leo tukutane
Leo Simba
Tukutane
KMC Complex
anacheza. Yes.
ile na Mbweni.
saa 10 na saa 1 insha Allah nitakuwepo katika uwanja Meja Jenerali Isamuhyo.
Samuel.
Nyama atakuwa na mechi yake pale na ndo
Jambo la mnyama hilo Mkenge lazima mkawakilishe.
Na kwenye mechi ya saa 10,
siwezi kumwacha peke yake.
kwenye press conference ya jana ya kocha Pedro Gonçalves alizungumza kwamba Pacome Zouzoua, Edmund John
Pacome.
Muda na muda hivi so mind game ile.
ni wagonjwa. Yes, lakini akamzungumza na Diarra, inawezekana kwa Pacome pia akawa kapata shida.
Lakini kwa Mudathiri toka kule.
Na kwa sababu hata kwa Pacome pia juzi wakati anaenda Azizi kwenda kuwasalimia wachezaji, sikumuona kweli Pacome wala sikumuona Edmund John.
Lakini hata
Na nimeangalia ile clip mwanzo mwisho.
Na kwa uzito wa mechi yenyewe kina Isambuzi Fountain Gate.
Wamejipanga kaka. Wana Pacome wao pale, umemuona?
Nani?
Mtazamaji wa PMTV, sisi tunakushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kutufuatilia hapo kupitia YouTube channel ya PMTV.
Waje tu hapo wacheze cheze basi.
Hatuna mengi ya ziada, kubwa zaidi tukutakie asubuhi njema mwanamichezo. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa. Naitwa Dada B, nilikuwa na Juma Shabani pamoja na Abdul Mshindo Mkenge.